Mcheza. Ukipata hiyo mguu mmoja ukuwe na miguu mbili usikae mcheza.
Kweli.
Ama ni aje?
Kweli.
Mm? Na huyu demu ako ready kusupport. Mm? Collins, we want to help you. We don't want you. You know, everyone has a past, but your past doesn't define you. Kuna watu walikuwa wezi, saizi ni watu ambao wamechange, wako na future poa, poa sana. Hmm? Na huyu demu unaona vile ni mrembo hivi alafu disappoint hii sura. Ona tuje urembo bro. Hautaipata demu mwingine kama huyu mwenye atakupenda.
Kweli.
Hmm? Ama ni aje?
Kweli.
Hmm? So, mimi nataka kulipia Ferrari waenda wapi? Home, urudi hiyo siku ile tumesikizana.
Yes. Siku gani hadi?
Vile walitupatia ile list, wakitupigia simu, si namba yetu uko nayo? Tutakupea namba yetu ndio mtatucontact nayo.
Sawa. Yes.
Alafu usidisappoint huyo dada.
Sawa sawa.
Mwangalie tu. Hmm? Imagine. Alafu mheart. Hmm? Na ni mtu amesoma, huyu ako na diploma. Wewe ulifika class?
Mimi nilifika 8 but sikufanya hiyo KCB hadi.
Atakusupport tu vile uko na amekukubali vile uko, kama ni aje?
Yeah.
Eh? Wazee, hii kazi nayofanya hii nilianza kufanya social corporate as a government you have to support people out of the streets, help them, and also we have to make marriages work. Na pia lazima tushikanishe. Wale pia mwenye anatafuta bwana na hujapata, nitafute, naweza kuweka kwenye mtandao nikusaidie.
Nimeanza kupiga simu.
Wale wanampigia simu, msimpigie kumkatia kwa na mtu wake kwa sasa. Mpigie umwambie kwamba unataka kumtafutia opportunity. Ni watu wangapi wanatazama hapa?
2.3K.
2.3. Kwa hao wanaotazama, nataka mrekodi hiyo. Rekodi. Huyu ni ule boys mwenye alikuja kwa ofisi yangu nimsaidie apate crutches na vile anaweza saidika arudi Western juu ni jamaa disability, ako na mguu moja na aliibiwa crutches kwa street. Nikamnunulia hizi crutches mbili vile mnaona. Mkiangalia hapa, hapa hakuna mguu. Alipata accident. Na vile mnaona ni jamaa ambaye ameamua kuchange. Amechoose life yake, ame go through hard. Na huyu dada akamuona, akaweka comment kwa mtandao ambao nitawaonyesha kwamba ndio huyo mwanadada kwamba nipee huyu, mimi nimechoka na hawa wanaume. Na mimi nikamwambia if you serious, please come tomorrow meet him, he will make a good husband. Na leo vile mnaona amekuja, yeah, she has come. Na nimemtegea, nilimtumia fare, mshahara yake ijaingia, hakuwa na fare kutoka Mwea. Nimemtumia fare hadi Nairobi. Na ule mwenye mtataka kumsupport pia mtasupport. Nimemtumia fare, amefika hapa kwa ofisi yangu. Nimeita huyu jamaa, nilikuwa naye nimemweka kabla arudi Western. Nimewaleta pamoja, wamekutana, nimewacha wakazungumza hao wenyewe. Naona wamebonda na washapendana. Na mwanadada ndio huyo amekuja all the way kwa sababu amedisappointiwa na boyfriend si wengine. Mmoja alimdisappoint, anasema wacha ajitafutie wake ule ako chini ajioshe, kwa sababu wanaume wengine mmekuwa hamna utu, mna heartbreak wasichana innocent. Kama huyu msichana mrembo sasa, mbona mwanaume una heartbreak? Sasa na wewe chali, ukimheartbreak huyu, unaona huyu ukimkosea, nataka kuambia ukweli, ukimkosea, Collins, ukikosea huyu mwanadada mwenye amekuja all the way juu anakupenda, wallahi mimi nitakosana na wewe. Hmm? Nakwambia ukweli, nitakosana na wewe. Hmm? Sawa? So nataka nikulipie fare. Uko na jambo la kuzungumza? Unampenda? Uko sure kwa roho yako umefeel?
Yeah, I'm sure.
Unampenda? Vile umemwona umempenda?
Yeah.
Expectation yako ni ile. Collins, wewe huyu mwanadada unaona anakufaa, unampenda ama tu nisikuforce? Unajua usinifurahishe ama usiongee kwa kama hutaki, mimi nitakusaidia vile upate ile mguu yako uende mtaa ukajile.
Na mimi niko sawa hadi. Yeah.
Unaona umempenda?
Yes.
Uko sure?
Ya ukweli. Yeah, 'cause kuna mguu nilikuwa na mimi pia akaniacha wakati nilipata wakati sina mguu mmoja pia na akaniachanga tu hivyo nikabaki niko peke yangu, so huyu mwenye amekuja.
Tangu hiyo time hujakuwa na mtu.
Yes.
Hebu hug mtu wako. Hug mtu wako sasa na umpe busu kama mmependana. Mpe peck. Kama hiyo ni siku nyingine. Hawa watu washapendana. Shapendana.
Sasa mi wish you all the best. Nitakusupport urudi na nitamsupport aende. So ndugu zangu wale wamenitizama, nimewashikanisha hawa wawili kwa sababu ilikuwa kwenye mtandao. Huyu ni disability ambaye ako hapa na dada alimpenda akasema wacha ajioshe, na najua wataishi pamoja vizuri. Ndoa ni ya Mungu na mapenzi ni ya Mungu, na Mungu awabariki. Na mimi nitawashikanisha ndoa ile siku watakuwa ready, mimi ndio nitakuwa pastor. Na tutatafuta pastor na hiyo ndoa tutaifanya, na mimi ndio nitakuwa pastor wa hiyo siku. Sasa mazee, umefurahi sana, Eh?
Sana. Sana.
Umefurahi sana?
Yes.
Eh. Sawa, uko sawa sasa? Sawa, si mwende na mtu wako hapo nje mzungumze one two, mu exchange contact, alafu mkiwa ready mniambie mimi ni wa sort. Huyu tumpeleke stage aende na wewe tukupeleke stage uende. Si uko sawa? So acha nizungumze kidogo. Okay.